Food. Number three, housing. Number four, it is industry. And let us not lie to one another. Those four pillars, they are the pillars that still hold our nation till today. A standing ovation to the son of Nyaga. Let's appreciate him, ladies and gentlemen. And so, as we have our seats, at a certain time there was a cloud of darkness. A disease came to the land. After the disease came to the land, schools closed, shops closed, funerals packed, hospitals packed. But still, he remained firm. He remained still. He ensured that children still went on with their education. He ensured that vaccines got to every person in the nation. And even when the world changed, when he was faced by challenges, he took it with confidence. He took it with courage. And when the world changed, he also went into the digital space, went to the industrialization and did all those things. So dear Mr. President, he took it with boldness, a blue economy, content creation, all that, that young people like myself, not only today are we dreaming, but we are eating from those dreams that we are having. And so today, ladies and gentlemen, as a communication person that I am, I remember those days we would wait on the TV, so glued, waiting to see his smile, waiting to see his laughter, that for the first time we knew that we have a president that connected with us. He was a man of the people. He is the man of the people, and he will continue to be the man of the people. So dear fellow Kenyans, those in the opinion that we should create a TV show for His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, say aye. Those on the contrary of the opinion say nay. So, Mr. President, the I have it. Today, as we are here, celebrating not only the son of Nyaga, but we are here seeing the future. And the future is here. The future is in a man who is bold. The future is in a man who is courageous. The future is in a man who does not end when things go astray. The future is in the room. The future comes from Onangai mochembenge mbengi chukucha erobiro. Erobiro benuaya machinkaya. Onangai mochembenge mbengi chukucha erobiro. Erobiro benuaya machinkaya. Avana itangora. Avana itangora, ngora, ngora, ngora. And so wherever you lead us, just as Ruth said, where you go, I will go. Where you stay, I will stay. Your people will be my people. And today, Jubilee, we choose allegiance to our party leader, Uhuru Muigai wa Kenyatta.
Thank you. Thank you. Thank you. Pigeni makofi mazuri. That was a wonderful narrative. Daniel, pita pale usalimie Uhuru na Matiang'i. Mtu atokagi hivyo. Hizi opportunity hazipatikanagi, usalimie His Excellency, salimia incoming. Yes. Na usalimie SG. Yes. Na mtu asalimia Uhuru na mwambianga vaga. SG, yes. Salimia Deputy Speaker Kadus. Hivyo hivyo paka Kimemia, umewacha Kimemia. Governor. Ndio huyo umesimia hapo. Utawajua tu pole pole. Wonderful. Pigeni makofi mazuri sana. This is Jubilee, chama chetu wote. Na unajua sasa kiko na mwenyewe si amerudi na akakalia. Kuna ilikuwa ile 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 kidogo, lakini sasa unajua kuna mtu anaingia kwako anakaa anasema ndugu yako. Kama lu. Akaambia lu. Okay. Soka. Sasa mwenye nyumba. Mwenye nyumba.
Wapi kelele ya Uhuru Muigai Kenyatta wewe? Na sijasikia kelele mzuri ya Dr. Fred Matiang'i. Kelele yake. No, there's something good about those people who laugh, wanashake mabega. Unaona vile Uhuru anacheka. Kuna kakitu kazuri. Na ukiangalia Dr. Fred pia ni hii utafundisha kidogo tu ni dancing kwa sababu bado hunye ako fiti. Huu ni mtu wa reggae siku zo. Huu ni mnati jo. Mambo iko bie, si ndio? SG naye ni ule, si ndio? Mambo iko fiti. Kados naye ni wakule kwetu Mihango wanunuangi uoga. Deputy Speaker. Allow me kwa heshima sana because Jubilee is a party of all generations. Tuko na Gen Zs wetu wale wa Kimani, kujeni mhype dakika mbili tatu, and then we have Caribbean the band do us a number or two, then we move on with the program. Ma Gen Z wa Kimani, Johnny kabisa, come here, come here all the way, and appreciate also our sign language interpreter here doing a wonderful job. Kujeni hapa just wapigie makofi mazuri DJ, wapeleke na rieng, wapeleke na rieng.
Za jela lavilisha mapenzi yashanidhulumu, maisha haya ya sinema, kwani tutakula mapenzi tu?
Oh yes.
Swali limenivua heshima, ipo siku nitafaulu na roho yangu mimi nitaikinga.
Gen Z hoye! DJ kidogo, Gen Z hoye! Tunasema chama ni ya maGen Z. Na kama wewe ni Gen Z uko side hii hapa mbele, kuja tuwaonyeshe kwamba sisi tunao kipai. Haya, kujeni ma Gen Z wenye tuko hapa mbele hapa. Haya, Gen Zs, karibieni, karibieni. Na waona wakija, DJ unaweza anza. Tunaanzia DJ.
Maisha haya ya sinema, kwani tutakula mapenzi tu? Swali limenivua heshima, ipo siku nitafaulu, roho yangu mimi nitaikinga. Oh, ni salama salama nawe, napiga sala na nainama, lazima niname, Mungu nina vika yashamwagika na yatazoleka, siwezi shindwa, so ni salama salama nawe, salama.
My baby in a treetop. Love so nice and you know we can't stop. From the first touch, boy, you find my weak spot. We can love her. Monday and Tuesday we can link up. Wednesday and Thursday we have to work soft. Friday on my days nice as fuck. Can't wait to cuddle up, so baby hurry up and come by. We can love, yeah, yeah. When we can love all night, all day. We can love, yeah, yeah. When
Tushakia Wadaglis na tushasikia tukiingia ni kublack huko ngachuklwa damu, so anguka nao itabaki meflow na vibe, eh. Anguka nao koko single for now, eh. Mdagi mdaglis mteja patikani hadi late night saa 6 ndo taniwai nikupin location na nikofana na hii, eh. Sukate call niko chomba ya G wa utakom it is what it is. Acha nikushow kwanza form ya don nishashika mpua na twende niko chini akiwa hadi na mini sasa tunasikiza Shin City tuna feel free. Teka video na post pale NGC jina ni Kantel Kuraps ni talent G. Anguka nao, anguka nao cheki, anguka nao twende down low now stand up to your feet mikono juu alafu click tuliza pesa alafu one leg, eh. Anguka nao one leg, eh. Anguka, anguka nao, eh. Anguka nao, anguka nao.
Anguka nayo kama uko na ukata, anguka nayo kona pati na magosh, anguka nayo round two kwa hii bash, anguka nayo ati, anguka nayo ati, anguka nayo, anguka nayo, anguka nayo ati,
DJ naambiwa the last time hawa vijana walianguka na hiyo wimbo walikuwa wanapigwa tear gas.
ati, anguka nayo ati nayo, nakatika msupa webanjuka.
Na hapa tunaonyesha nini? Mapenzi. Tuendelee.
Thank you. Pigeni makofi vizuri. Gen Z wetu, Gen Z. Oh yeah.
Baby, calm down, calm down.
Yeah.
Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown.
What and knock down. Haya.
Yo, you sweet life, phantom, phantom.
Haya.
If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl.
Oh yes. Thank you.
No, tell me no, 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 oh, oh.
Thank you, DJ Leon. Thank you. Thank you, DJ Leon. Haya, shikilia hapo. Shikilia hapo. Nataka Fred Matiang'i. Unaona hizo move zote sasa, si umeingia sasa caravan yenyewe ya siasa. Ujifundishe mbili tu. Ya kwanza ni na kuna ingine haina mapanga, mapanga le. Hizo zote usijue juu ground itaziitisha. Sawa sawa. Now mmepigia Gen Z makofi mazuri tafadhali. Si unaona Jubilee is an inclusive party. We have the youth, we have the millennials, we have the boomers, we have the silent generation, we have the generation S. Tuko na hao maGen Z wetu ambao siku hizi ndio tumaumau twetu. Tumaumau tunini. Tuko na sisi millennials ambao tulikutwa na mambo ya kitambo na ya kisasa. Sasa tunakuwa hapo katikati. Ndio unaona Gen Z millennial akikaa hivi anakaanga hu. Kwa sababu tuko katika na kuna paka alpha generation, and we are all going to the beta because this is a cross generational party, chama chetu cha Jubilee. Jubilee hoye! Jubilee eh! Kule nyuma mkono ya Jubilee nione tafadhali wewe. Wale wa Jubilee wapi kelele? Asa, now, I want to introduce on stage our very good band here. Karibi mnamjua. Anasemanga wahenirie. Hata hiyo Matiang'i ushike. Wahenirie. Hivyo he's one of the celebrations from our region, Central, with the band here. But in the meantime, they have a special. Take it away, karibuni sana. Wapigeni makofi mazuri. Take it away. What? Hii ni yako Mama Ngina. Piga makofi mazuri tafadhali. Makofi mazuri ya Karibia. She takes the stage as well. Karibu sana. Karibi. The lady with the golden voice, I tell you. Take it.
Wahenirie, wahenirie, wahenirie. Sie mpaka nisikie warembo. Wahenirie. Warembo wa Kisii wako wapi? Wahenirie. Warembo wa Murang'a wako wapi? Wahenirie. Warembo wa Western wako wapi? Wahenirie. Warembo wa Nairobi wako wapi? Wahenirie. Tinde waku wa maisha ngoro yakwa ĩmũgera ndioĩ njokeria mbeo ndakũire tondũ mbica nĩwagĩkirie kĩoro ndarĩkia kuo na mũthuri Nairobi no kĩmenya anjĩtaga tũirio twega na ngakena akĩnjĩta tũirio twega. Wale wa Jubilee, piga bendera, piga bendera wewe, ĩtathiĩ Nairobi ngĩona wĩra Geria mbe teo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro ndarĩkia kuo na mũthuri Nairobi no kĩmenya anjĩtaga tũirio twega na ngakena. Haiya. Ndauma gĩcagi Jose ndoka Nairobi ndako
Check this out. In just a sec, I'm going to speak with a different accent. And just between you and me, I don't really know how. But okay. First, let's change it up so that I can fit in with the locals in Melbourne when I visit next month. Whoa, yeah, man, this is sick. Okay, let's try a different one. See if you can guess. My love is like a red, red rose.
teo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie ndarĩkia kuo na mũthuri Nairobi no kĩmenya gũkinyũkia kahora njerekeire o matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roku mũnyotokia niĩ.
Simameni tuimbe kigosho, rugamai. Rugamai tuimbe kigosho, simameni. Asante.
Haleluya! Aya, kanyaga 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 hapo, twende ate gũkinyũkia kahora njerekeire o matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke ĩni nĩ wega atĩ nake Jesũ roku mũnyotokia ti-itherũ kwĩna mũrata ũtahana ta ũrĩa ũngĩ. Jesũ nĩ rĩtwa yake nowe mũndũ ũigaine mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete ĩgeithio ciothe ũmwĩre nĩũmwendete ya mwisho ĩgeithio ciothe geithio ciothe ũmwĩre nĩũmwendete oya moko na igũrũ goce Jesũ.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Asante sana Caribbean the Band, wapi makofi yao tafadhali. Sasa mimi ninaona nitafikisha hapo kwa sababu ya muda. Kule kwetu tumelelewa tunasemanga ni ũndũ waitu. Ndikwaria muno. So my name is Goni Wathoita. Wanisikiza kwa Kameme. Ni wangapi mnanisikizanga ya ukweli kwa Kameme? Tunasemanga JKA iko? JKA iko? Na mnapenda Kameme, si ndio? Wapi kelele ya Gatonye wa Mbugua man? Wakiruba Baby Top na Chef Gathemba. Timu Kwegangara JKA iko? Wapi ya Kata na Mani Saimo? Wale wanapenda Lucy Wagojiri. Asanteni sana. I wish to end my session there. Na nataka niite SG asikie ni kama ameitwa na Uhuru Kenyatta. Fellow Kenyans, I wish to now call on stage a man of resilient tenacity and indeed a soldier. The one and only. Simameni juu niwaleteeni SG wetu wa chama cha Jubilee, DJ Leon, DJ Leon, DJ Leon. Hapo sasa SG tunaanguka kidogo hivi.
Najua
Haya, tufikishe hapo tusivunje SG magoti. Wapi makofi mazuri ya SG wetu Mheshimiwa Jeremiah John, karibu sana.
Tumpigie makofi Bwana Goni, makofi kwa Goni. Hello. Hello. Kule nyuma. Asante, naona kila mtu tuko sawa. Jubilee! Jubilee! Jubilee!
Asante sana. Nataka kuanza na kusema ya kwamba ninataka kutumia muda mfupi sana kwa sababu mimi pia niko na hamu ya kumsikia kiongozi wetu Party Leader Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo yale nitayasema kwa kifupi na kwa haraka sana. Lakini kwanza nitambue kuweko kati yetu kwa sisi wote, na pia kati yetu tuko na viongozi, nisipokutaja ujue nimekutaja. Kwa sababu kati yetu tuko na CS Matiang'i, mpigeni makofi. Tuko na members of parliament waliokuwako na walioko wakati huu, wote nitawasoma pamoja. Tuko na Mheshimiwa Peter Kimari kutoka Mathioya, ndiye huyo. Mheshimiwa Maji kutoka Kajiado North, ndiye huyo. Mheshimiwa Kibe Gitura, na pia alikuwa amekuwa ambassador. Kebi Gitura kutoka Murang'a, ndio ule mzee wa kazi. Mheshimiwa mwingine mzee wa kazi, Mheshimiwa Njenga Mugai, pigeni makofi, ndio huyo. Tuko pia na Richard Tongi kutoka pande ya Kisii. Tuko na Mheshimiwa Arama, yule yuko mpaka wa leo. Mheshimiwa Arama, pigeni ndio yule. Tuko na Mheshimiwa Senator Janet Ogera, pigeni makofi, ndio huyo. Mzee wa kazi Mheshimiwa David Murathe, anasahau siku moja alikuwa mbunge huyo. Tuko na Mheshimiwa Wanjikũ wa Kibe pale, Mheshimiwa Senator Karaba kutoka Kirinyaga ndio yule pale, asante sana. Mheshimiwa Asanyo kutoka pande ya Kisii, asante sana. Mheshimiwa Governor Kimemia yuko hapa na sisi. Mheshimiwa Maiso Lechomo yuko hapa, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Deputy Governor Kiambu siku moja Joyce Gogi ndio huyo, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Deputy Minority Leader, ni minority ama majority? Mheshimiwa Mwenje ndio ako pale, asante sana. Tuko na Mheshimiwa, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Vincent Kemosi, ndio ule, mpigeni makofi, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Kiuno, sijui yes, ni Kiuna, mnaandika Kiuno Johero Kiuno. Haya, Mheshimiwa Kiuna, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Kibiriti, Member Parliament toka Kuria Jubilee, asante sana. Mheshimiwa Alice Chai, thank you so much, she is there with us. Mheshimiwa Paradiso, that's thank you so much. Alafu sijui kama nimewacha wengine, kama nimeacha mwingine ambaye yuko mheshimiwa, nani nimeachilia? Haya, Margaret Dora. Mheshimiwa Goge kutoka Kinangop yuko pale. Mheshimiwa Karidhi Tigania East, Mheshimiwa, this is Senator kutoka Turkana, Senator Lemayian kutoka Turkana. Mpigeni makofi, he's been very kumwona no mubuge mahurire iruhe sawa sawa. But we have also very many members of the county assembly led by wapi Meko, ubaya yako ni ufupi. Mheshimiwa Ngunjiri wa Bogo hata akisimama haonekani. Asante sana. Tuko na mheshimiwa. Haya, sasa nawaomba members of the county assembly walioko na waliokuwako, walioko na waliokuwako, na waona wengi sana kwa sababu I will not mention all of them, lakini wameongozwa na Deputy Speaker wa Nairobi Mheshimiwa Kados, na tunawatambua wote. Thank you so much for being with us. I have a long, long list. Lakini I also know and I'm aware tuko na watu wengi ambao they are senator aspirants, governor aspirants, members of parliament, MCA aspirants, women rep aspirants. Wote tunawatambua kwa sababu wako kikao hiki na tuwezi tukawataja wote kwa majina, na tunawaheshimu kwa sababu ya kuja hapa katika mkutano wa leo. La pili ni kusema ya kwamba kundi ambalo pia nataka kutambua na kusema ni asante sana ni members, the delegates of the National convention ya Jubilee, sisi wote ambao tuko hapa tunawatambua kila mtu wakati wake, na tunashukuru kwa nyinyi kupata nafasi ya kuja leo. Ile ya ukweli ni kwamba kuna wengine wengi ambao wanatazama nyumbani ama kazini kwa biashara, wao pia tunawatambua. Ni vile sisi wote hatungeweza kufika hapa katika hii hema ya leo, lakini tunajua kwamba nyinyi kule nyumbani, sisi hapa, sisi ni kitu kimoja, na sisi ni watu ambao wanafurahia mambo mengi. Lakini kabla niseme yale tunafurahia, ni vizuri niseme ya kwamba this NDC, special NDC, is properly convened. And number two, that this special NDC has quorum. Having said that, party leader na delegates, allow me to just say one or two, three, four, five things, alafu nimalize. La kwanza, ni kweli kama vile waliokuwako hapa wamesema ya kwamba tumekuwa na safari mrefu, safari ya miaka 3, safari ambayo imekuwa safari ya uchungu. Lakini tofauti na hiyo safari, leo ni siku ya furaha. Today is a day of happiness. Sisi wana Jubilee, we are a happy lot today. Kwa haraka tu tulifanya uchaguzi 2022 na katika nominations zetu tulikuwa na dosari. We did not do what had been done by a party of our stature, a party with a 10-year record. Na kwa sababu ya mambo mengi ambayo yalifanyika, tunasema pole. We are now determined to ensure that we bring changes in the National Elections Board so that these coming elections 27 are done differently, transparently, fairly, and everybody must be given an opportunity to become what he or she desires. Kwa hivyo, kitu ya kwanza, kwa sababu ni jambo ambalo tuliona, mimi nataka kuuliza, mnakubaliana na sisi ya kwamba ukiangalia katika notice yetu, nikirudi nyuma kidogo, if you look at our notice ambayo tulichapisha kwa gazeti on the 5th of August, kuna mambo ambayo tunatakana kuyakubaliana leo na yako pale nambari 2. Tuko na haja ya kuangalia mambo ambayo yako kwa katiba, na tunapoyaangalia, nataka niseme hivi, as we look at the mambo ya 2022 nominations, one of the things that we need to address ourselves to is our National Elections Board. Na mawakili wamekaa chini, tumepata watu wameleta memorandum ya kusema vile yafanywe, and they all have agreed that that board needs to be completely under the management of the party, isije ikaanza kukaa kule kando na kufanya mambo kiholela holela kama kwa 2022. Tunakubaliana na hayo? As many of that opinion say aye. Tuone kwa mkono.
Pale chini mpaka pale juu, lazima tuhakikishe ya kwamba dispute resolution committee, jambo la kwanza, iwe moja ambayo inajulikana na watu wote wa chama. Ya pili, iwe chini ya uongozi wa chama, wasije wakawa kama an independent organ that runs the party in the way they want, outside the management of the party, including outside any instruction from the party leader. Hilo ni jambo ambalo limeonekana na mawakili wamesema libadilishwe, tuhakikishe ya kwamba we have control, not to stop them from doing fair hearing to complaints that are there, but they do it within the party structure. As of many, as of wewe wanasema namna gani, Speaker sir? Oh, asema tena. As of many, as of asema tena. Haya, wangapi wanakubaliana na hilo jambo? That is easier than hii kizungu mingi. Asante sana. Thank you so much. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo pia tumeliangalia na haya ni mambo ambayo tuliongea kwa Senate, katika NEC, ni jambo la kuhakikisha. Mmeona juzi tumekuwa hapa, we had an NDC in this compound hapa juu last year, na hiyo kazi yote tulifanya na tukawa na makubaliano. A lot of money was spent. Tulipoenda kotini, one of the things mawakili walisema ni kwamba kati yenyu mlipokuwa mnatoa huo uamuzi, mlikuwa na watu ambao hawakuwa wanachama. Na that is why it is important to say today only Jubilee members are here. Other isipokuwa hii watu ya kamera, na wengine wao waliniambia jana kwanza hawa ni wa Jubilee. Isipokuwa hii watu ya kamera wachache, all of us here are members of Jubilee. Members of Jubilee. Na sio kwamba hatupendi wageni,
Good music has elements of good structure. Within certain structure, you add innovation. Great music has to affect your emotions, make you smile, make you cry. It has to be fulfilling in different ways. Finely tuned sounds often uplift your spirit and leave you wanting more. Cloud 9, your symphony in the sky from Ethiopia.
watu wachache waongee, lakini ni watu wengi wapate nafasi kutoa maoni yao ya mwongozo wa chama na pia mwongozo wa Kenya. Hello? Hilo pia mnakubaliana nalo ama vipi? Tuone kwa mkono tena if we want another committee created, Central Management Committee. Lingine muhimu ni kusema ya kwamba ofisi ya party leader si ofisi tu ya kuwa ati mtu anakimbishwa kotini. Can you imagine? Sitaki kwa sababu sitaki kusikia uchungu. But the fact that we had taken our party leader to court na unaandika kwa karatasi respondent number 1, that is a thing we do not want done again in our party. We need to insulate the office of the party leader. Sio yeye mwenyewe, lakini hiyo ofisi. Hello? Tunakubaliana na hayo? Tuone kwa mkono tena. As of many are of that opinion, say aye. Finally. Kweli in finally. Yeah, kweli in finally. Finally, nini fupi? Ni kwamba katiba yetu inasema wewe party leader, party leader is also the president of the Republic of Kenya. Na party leader wetu hawezi kuwa president kwa sababu katiba imekataza, sio? Halo? Kweli si kweli? Kwa hivyo lazima pia turuhusu pale kama tukiweza kuwa na president akuwako na party leader wetu akuwako ama pia akuwako, ili hakuna mtu anatoka kwa boma, lakini tuhakikishe we are also available kwenda mbele kama chama, tusije tukabaki nyuma. As of many, as of many opinion, as of that opinion, say aye. Sasa yangu ni kama imekwisha, sababu yangu ilikuwa machache namna hiyo, na mimi nataka kusema asante sana kwenyu kwa sababu mlisimama kidete mkapigania chama. We now have a party, we have a country to save, we have a country to rescue.
We are part of the opposition. We are in the opposition. And we are there to take over the government next time when it is available. Na sisi hatuna mambo mengine. Kwa hivyo tunajitayarisha kufanya kazi kama mambo kama yale. Na ni kwa sababu this, by the way, as I conclude, this is our third National Delegates Convention in almost 3 years. No other party since 1963 imeteswa namna hiyo. Lakini we want to thank our party leader. Kila kunakuwa na mzozo anasema kujeni nyinyi wote tuangalie mwelekeo kama wanachama, which is the most democratic way of running a party. So we want to thank the party leader for making it possible 3 national conventions in 3 years. Ni jambo sio rahisi, but it has helped us to start. Kuanzia leo tunaenda mbele. Mumeona Goni amefanya kazi mzuri sana ya kuwatambua our NEC members wote. I don't think I need to go through it again kwa sababu ametambuliwa mara mengi, but nini nisipigwe, naomba tu msimame kidogo. Wale NEC members wasimame, wale wako hapa. Simama, ndio hawa sasa. These are the NEC members, they have been mentioned, na kazi iko kwenda mbele. That is why I am happy. That is why I am happy that we have resolved to amend our constitution in that manner ili tuweze kupata mwelekeo na tuweze kuhakikisha kwamba hata kama ni NEC imejaa, mambo yote yamefanyika kisawasawa. Naomba mketi chini. Now I ask only two things. I want a proposer and a seconder for the things that we have said. Outside the NEC. Naona mtu pale, yes, mwenye ametoa kofia. Okay, iko mtu mwingine nyuma yako. Dr. Muriithi Kang'ara, Chairman Kirinyaga County, mpigieni makofi. Twende pande hii for a seconder. Kuna mama nimeona pale, we need a lady. Aha. Joyce Watch. Yeah. Asante sana. Thank you so much. We have had a proposer, a seconder, and those now what happens or what is left is NEC kuhakikisha kwamba imechapisha hayo mageuzi ya katiba ili tuweze kwenda mbele. Yamekwisha. Imekwisha. Na sasa nataka kuwaomba, sijui kama tuna mziki ili tuweze kupata party leader kidogo akikuja. Yeah. Eh? Wameenda ama hakuna? Haya, very good. Haya, tusimame tumkaribishe our party leader akuje atuongeleshe ili tuweze kwenda mbele. Haya.
You're my moonlight, moonlight love. And when you walk alone with me, oh, people say that our love is the truth, but to prove that it's true, I would die for you, and that's why you're my love.
Asanteni sana, asanteni sana. Wanajubilee hamjambo? Wanajubilee hamjambo? Hebu tusalimiane zile zetu za zamani za hewa ndizo hizo. Asante sana, asante sana, asante sana. Jubilee oye! Jubilee oye! Kenya oye! Asanteni sana, ubarikiwe. Tafadhali ni tuketi. Asante. Asante sana. Thank you. Asante sana, nimewashukuru sana. Thank you, thank you, thank you. Asante.
Asante sana. Thank you, thank you, thank you. Wajubilee wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Wacha nianze ba kusema ya kwamba niko na furaha nyingi sana siku ya leo kuwa pamoja nanyi, na niwashukuru nyote ambao mmeweza kufika hapa. Nishukuru pia wale ambao hawakuweza kufika, lakini najua tuko pamoja na wao katika runinga na mambo mengine na social media. Na niseme naungana na vile ndugu yetu Secretary General amesema. Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya furaha kwangu na kwa jamii yote ya Jubilee, kwa sababu kwa muda mrefu tumezungushwa, tumezungushwa, tumezungushwa na kusumbuliwa. Wachache wamelipwa, wengine wamejiita wakuu, lakini hakuna mkuu kushinda Mwenyezi Mungu, na tumejiona tukiwa hapa. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nataka ni hata kama MC ameniingilia kidogo, wacha nisome hii yangu kidogo, kwa sababu sitaki kuwa misquoted or misrepresented. Nataka niseme yale ambaye yako katika roho yangu, na ndio tuweze tujipange na tujue kutoka hapa kwenda mbele ni barabara gani ambaye tutaelekea, si ni hivyo? So therefore, party members and my fellow Kenyans, today marks almost 3 years, as the Secretary General has just informed us, since we last gathered here at this very same venue and held our last National Delegates Conference. This is through no fault of my own, but as a direct result of devious machinations by those who wanted to falsely and forcefully take over this party. As we meet today, I wish to take this very early opportunity to thank all those loyal party members, the many lawyers and Kenyans of goodwill who have ensured that once again we are able to meet and restart our journey forward again. Asanteni sana. Politics, as we have seen, is about many things. But one thing that cannot be overridden is that politics is first and foremost about the collective will of the people, exercised either by the party, like we are here today, or by the citizens of a democratic nation through the ballot box. So it is my hope that from today we shall see the end of machinations and the start of a democratic process, because it is the people who will decide. Sio watu wachache kujifungia pahali ama watumwe na watu wengine, kwa sababu tunajua hata hawa ni kutumwa, walikuwa wametumwa. Ni wananchi, members wa chama ambao watachukua hatua na decision ya kutueleza mwelekeo wa chama mgani, sio watu wachache pahali kidogo huko. So, 3 years ago, at the end of a hotly contested general election and amid an atmosphere of hostility, not only to our party, but to myself, members of my family, and members of my administration. But despite that, I stood at this same venue, ready to begin a process that should have been normal in any mature democracy. A process of rejuvenating our party and it with new leadership, a new crop of leaders inspired by a new generation who would craft our party's future as well as our shared vision for our country. After having handed over the reins of state to a new administration in a peaceful and orderly manner, as you all witnessed, I expected the same for our party. Unfortunately, this was not to be for reasons as explained. Ladies and gentlemen, I have been in active politics for the greater part of my life, 40 years plus. I have seen its good, I have seen its bad, and even its ugly. But at every juncture, I have always do my best in the spirit of service to my party, but most importantly, service to this country that I love. I have both lost elections and won elections, taking each in my stride, learning that in politics you can never be led by bitterness, anger, or hate. That only deviates you from your mission and vision. Wale wanataka kuendelea na matusi, hiyo ni shauri yao. Ha? Sisi hatuna chuki na mtu, tunapenda nchi yetu. I have had my fair share of successes as well as challenges. But the truth of the matter is that none of this would have been possible if I myself, at an early age, had not been given the opportunity and support to take up various leadership positions in our country. As a party, under my administration, under my leadership, and courtesy of the Kenyan electorate, we have been a governing party for approximately 10 out of our country's 60-odd years of life since independence. Looking back, there are things we can be proud of, and admittedly, there are things that we could also have done better. As a party, we can say with pride that it was our administration that oversaw the implementation of a new constitutional order, and we did so within the stipulated timelines. Party, we can say that we left behind a more connected country than we found it. We doubled the number of tarred roads, increased electricity connections from 35% of our population that we found to over 70%.
Our Linda Mama, the removal of maternity fees at health centers,
Want to become a certified project manager but aren't sure about the skills you need? The PMP Certification Prep course on Udemy is just the thing. Learn the basics of project management and get yourself ready for the PMP certification exam. With anytime access on mobile or desktop, you can plan your learning around your life. So grab this course and learn on.
with counties like Mandera being able to carry out cesarean sections and other such operations for the first time since independence. In education, we restored the sanctity of our exams. We maintained the free primary education that we inherited from President Kibaki. We expanded the free day secondary education and reduced the burden of healthcare for our parents with the introduction of EduAfya for our students. In security, despite initial challenges, we invested heavily in our infrastructure, security infrastructure. We restructured our security organs and deepened an interagency approach, thereby ensuring that our security agencies were better able to handle both domestic and external threats. This machine that we built, however, was not to be used and designed to face its own citizens, and it is not supposed to have been a source of fear and conflict with our citizens. Ilikuwa ya kulinda wananchi, sio kuumiza wananchi. We worked as a party to bring greater cohesion in our social construct, to reduce ethnic tensions and address both social and regional equalities. This noble effort, unfortunately, was used against us in the last campaigns, it being called an attempt to erode democracy. I wonder what they call theirs today. I can go on and on, but that is for another time. Equally, my friends, it is true to say that we also face challenges, key among them being our war against corruption in government that was less than successful. Our intergovernment relations also left much to be desired, a case in point being the uneasy relationship with the judiciary over the appointment of judges. To my mind, the framers of our Constitution intended the different arms of government will be simultaneously independent, but always interdependent for the common good of our people and nation. It was never our intention to deny them their independence or to interfere with their operations. All of this and more, but as I have said, this is a story for another day. So therefore now, we need to ask ourselves, where are we and where do we want to go? Ladies and gentlemen, over the years as a leader, some things have become apparent and clear to me. That you succeed by looking at past successes, injecting new ideas, and improving upon them. And you fail by ignoring past mistakes and therefore falling folly of repeating the same. This, while always having an open mind and a listening ear even to those you disagree with, and especially to the voices of our younger generations. For in a world that is ever evolving as fast as it is, it is with such insights that become, it is then that such insights become crucial for true transformation to occur. A balance of all this is what makes a stable and pragmatic nation, one that is filled with hope and not despair. A nation at peace with itself and one that is able to transit with ease from one generation to the next. In the last general election, I endeavored to pass this message. Unfortunately, it fell on deaf ears and was lost in the noise of insults, character assassinations, myths and stories of dynasties and hustlers, and so on. Today, many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. As we continue to dwell in rhetoric rather than in progress, we repeat the mistakes of the past. Indeed, today, some of the truths we spoke of yesterday have become the reality check of today, while some of the myths and falsehoods have become the nightmare that many are living. So again, why are we here today? Ladies and gentlemen, the past can inform us, but the present can shape the future. So the first thing, as our Secretary General has told us, the first mission today is to pass amendments to our party's constitution. Amendments to ensure that the machinations of the past shall never be used again to hold back our progress. Second, to seek your approval to put in place measures to reshape our party and set in motion process of injecting new blood into our party structures and hierarchy. Men and women, especially the young, and when I say the young, I am not just saying young in body, we also want young in mind and spirit. Men and women who also want young in mind and spirit. Men and women of integrity who can be trusted with our future. Men and women who have the courage to fight for what is right and just. Men and women with the patience to listen to those whom they wish to lead. Men and women with compassion for their fellow citizens. Men and women of wisdom, not pride.
Men and women who know as human beings they can make mistakes, but stand ready to correct them. I have watched quietly the ongoings of the recent past and greatly admired the tribeless, steadfast courage of today's generations. A generation that knows what it wants and is determined to achieve it, whatever the cost. It is my hope today that as some of us give way, that those same young ones, with the same energy, conviction, and patriotism that we saw in the streets, you will be able to use them to transform the structures of our party. And ultimately, you yourselves enter the corridors of power and high office and take charge of your own destiny. You know what you want. It is not for me to tell you. You know what you want. You have the energy to get it. And time is on your side. Musibaki nyuma. In the next few weeks, we shall be rolling out our recruitment strategy across the country. So, ladies and gentlemen, as I conclude, I wish, for the sake of clarity, to remind Kenyans that the Jubilee Party, as you well know, and for reasons that have just been given, has been largely silent for the last 3 years for those reasons. When we last convened a National Delegate Conference prior to the 2002 general elections, for the party's new leadership to take when the time comes. Lakini sasa tuko pahali tulikuwa. Mimi sio mtu wa kupiga reverse na kona kila siku. But make no mistake when I say that, like any other political party, we shall be preparing for the next general election and doing so in earnest. And it remains our firm intention to field the best possible candidates for all elective positions. We shall either do this on our own or we shall do this in concert with like-minded political movements. It is therefore my hope that a newly energized Jubilee Party will achieve two immediate outcomes. Firstly, to provide a suitable platform for visionary aspiring leaders to offer themselves up in the service of their nation, and secondly, for the citizens of Kenya to be present with a vibrant set of options from which to elect leaders of their choice in accordance with the democratic ideals of our constitutional order and what our national constitution states. Kwa hivyo wenzangu, niliwaambia mimi sitaki, siku hizi siongeangi mengi na najaribu saa kukaa on point, sio hapana. Unajua sasa wataenda watanichukua wapindue ingine. Lakini ya muhimu, chama chetu cha Jubilee kutoka mwanzo lengo letu lilikuwa tujenge chama cha kitaifa, chama ambacho kitaunganisha Wakenya wote, chama ambacho nia yake ni kuona sio sehemu hii ama hii, lakini Kenya yote ikisonga mbele, wananchi wakiwa pamoja na wakipendana kama ndugu na dada. Na nyinyi mnajua hata kazi mambo hii ya kusema ati chama hii ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, la, wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. Hakuna sababu ya nyinyi kama wanajubilii kuchagua mtu kutoka kila kona yeyote ya Kenya. Haja ni nyinyi mjue ya kwamba huyo mmechagua ni mtu ambaye atajitolea kutendea Wakenya wote pahali popote walipo kwa haki, bila kupora na bila kutenga mtu yeyote. That is the only thing that is important. Sio mtu ametoka wapi ama umezaliwa wapi. Na ndipo nilikuwa nawaambia hii story, watu walikuwa wanazungusha sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Kwa mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameendea. Lakini kusema ati wewe sababu wewe umezaliwa na single mother, hiyo ndio qualification yako ya kuchaguliwa. Hapana, njoo uambie Wakenya ni nini utawafanyia. Pahali popote umezaliwa, haja ni nini unawafanyia. Anyway, hapana, hapana. Yeah. Kila mtoto, uwe umezaliwa kwa nyumba ya matope, uwe umezaliwa kwa nyumba ya dhahabu, kila mtu ako na nafasi ya kuongoza taifa hili letu la Kenya. Haja ni apatiwe nafasi, na tunataka sisi iwe chama chetu cha Jubilee ndicho kitapatia Wakenya wote bila kubagua nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Na hiyo ndiyo lengo letu, na hiyo ndiyo nimesema, na nitahakikisha mimi nimesimamia hiyo process mpaka mwisho, na ndio zile shida ambazo zilitokea hapo awali, watu kuwa wanauza matikiti na mfuko kulingana na ile pesa. Transparency itakuweko in all the processes that we shall follow. Na mtu kama ni kiti unataka, wenye viti ni hawa, waongeleshe na uwaongeleshe vizuri, ama ni namna gani? Tumekubaliana wenzangu? Na mimi nitajitolea sasa, kwa sababu tumesema tunataka kuanzisha recruitment drive, kuanza kuzunguka mashinani kila area, tupatane na nyinyi, tuongee pamoja na nyinyi. Na ndio pamoja tujue mwelekeo wake wa kesho. Tumekubaliana wenzangu? Sisi tuwe watu wa amani. Sisi tusiwe watu wa kuchafua na maneno ambaye hayastahili. Sisi tusiwe watu ya matusi. Sisi tuwe watu wa kueneza upendo, amani na maendeleo katika taifa letu la Kenya.
Na najua tukiwa hivyo, tukiungana na wengine, Mungu ndio anajua barabara ambayo ametupangia tukielekea huko mbele. Kwa hayo machache na mengi, mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu alinde chama chetu, Mungu alinde wananchi na nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana. Thank you very much.
And then, param pam param pam, sing a brand new song for peace. And taran tan taran tan, let the people rejoice. And then I heard the news last night that they finally agree to stop the fight. Param pam param pam, let the people rejoice. And then so much.
Mũtĩ ũyũ mũkuona wahandirwo nĩ awa na tũtiamenyaga atĩ ũrĩ mũrĩo gĩtaũkĩ wa njũkĩ, na tũtiamenyaga atĩ ũrĩ mũrĩo ta ũkĩ wa njũkĩ. Igũta ikoigaga wĩkĩrwo mwaki kana ũtemwo unwo ngũ. Igũta ikoigaga wĩkĩrwo mwaki kana ũtemwo unwo ngũ.
Thank you DJ, thank you DJ. DJ, thank you DJ Leon. DJ Leon, thank you. Watu tusitoke kwanza. Tusitoke kwanza. Alikuwa anaongea na gani? Watu tusitoke kwanza. Hatujamaliza hafla ya siku ya leo, just be patient. Tusitoke kwanza. Tusitoke kwanza. Karibi, in the meantime and the band, we can take the stage as we give you the next order of protocol. So tunaomba msiondoke kwanza. Yes. Mambo ikae sawa sawa. Watu mkae hapa. Kutumia hiyo neno. Mkae tu hapo hapo ndio tutapanga maneno, si ndio? Mkiwa tu hapo hapo, sawa sawa. Hapo ndio tutaangalia maneno tukiwa tu hapo hapo. Kwa hivyo please be seated as we move on to the next chapter. Haya, tukae tu hapo. Mheshimiwa Deputy Party Leader ambaye ni Deputy Speaker wa County Assembly ya Nairobi pia, Mheshimiwa Kados, karibu sana. Pigieni makofi mazuri as he comes over.
Asante sana. Delegates, mnaelezwa mketi chini. Mnaelezwa mketi chini, mambo yenyu yataangaliwa hapa hapa. Tafadhali delegates, let's not go out tafadhali.
Caribbean the band.
Sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi zira nazopata mia filmia. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia,